Wazee, kama unajijua umevua kiatu naomba uvae. Ha. Kaka, kama ni wewe si uvae.
Hala hala ndugu, kidole na jicho.
Sasa si tunakwambia uvae kaka, hiyo harufu sisi. Au we director hiyo harufu wewe una
Anaipenda, anaitaka pia.
Wewe mtu hawezi akapenda hiyo harufu bwana. We nani cut cut cut. Msodoki, unajua hizi story story zinatizamwa mpaka international. Sasa naomba tuwape introduction kidogo wasio kujua wajue Young Killer anatokea wapi. Tuongee pia kuhusu mziki wako.
Nimetoka Mwanza, nimekuja kutafuta da.
Okay.
Na cha special kipaji nilichopewa na Mungu kama zawadi ya utafutaji, mi pamoja na ndugu.
Sawa sawa. Je, wakati unaanza ulijua labda kwamba utakuja kuwa star au?
Mama ndo alonitabiri mitakuwa star na nyota kila pande.
Okay. Na vipi sasa hivi umeshakuwa rapa mkubwa? Mama akikuona anasemaje?
Wai unachana wenzako, umekuwa kiburi haswa, siku hizi unadharau, umejisahau, umekuwa mtata.
Hajui tu kwamba game inabidi ikae hivyo. Lakini Msodoki, game ya sasa hivi naona kama wasanii mnachukiana sana. Hii inasababishwa na nini?
Chuki huletwa na wivu na kushushiana hadhi.
Okay. Na wewe si unawachukia lakini maana dawa ya moto ni moto.
Sizimii chuki, maana mwisho kuroga, mwisho unakuwa mchawi, kwa maana utamu kunoga.
Kwani na wasanii wa hip hop nao wanaloga?
Wasanii wanaloga sana.
Anyway, lakini wewe unawaambia nini wasanii ambao wanakuchukia na wanakuombea tu ufeli?
Nauombea furaha, wanaoniombea ni feri, wakiniona pochi imejaa, wao wana njaa kweli.
Lakini kama wanaloga, wewe unakabiliana nao vipi?
Nimezaliwa kupambana,
Usisahau wanaloga ili wakufunike.
kuhusu kufunikwa si wazi.
Hapo ndo ninapokupendeaga Msodoki. Na nakumbuka kuna kipindi ulikuwaga unashindanishwa na Young Dee, Dogo Janja. Siku hizi vipi?
Kuhusu Janjaro na Young Dee ndo mkubwa wao wa kazi.
Hebu neno moja kwao.
Kwa uwezo nishawashinda, shikeni visu mnikate. Ukweli kama huu machizi tunausemaga wachache.
Bwana we.
Niendeleni kukua, mtafika hapa nilipo kwa sasa, hamna vifua, siwezi kuwapa siri nzito.
Kwa hiyo unataka kuniambia Young Dee na Dogo Janja bado hawajakuwa?
Wote mabitozo, watoto juzi, madogo wote kwa game na uwezo wa kimo cha mbuzi.
Hapo ina maana umejumuisha madogo madogo wote hadi hawa sasa hivi, umejumuisha hadi hawa mzee wa chafupozi.
Sijari cha pozi zuri wala cha chafu pozi.
Msodoki, hivi karibuni nimeona unashindanishwa na wasanii tofauti tofauti, akina Young Lunya, kuna hawa akina
Wachana wasanii viatu ombaomba, njaa tu ambao akifanikiwa pokelei simu watu.
hao siwazungumzii. Mimi nawazungumzia hawa wanaohiti hawa akina Young Lunya. Wewe unawazungumziaje?
Wanaongea sana mwisho atazima.
Kwa nini unafikiri watazima?
Marapa wabovu, laini ya wana takovu.
Lakini ukiangalia mtandaoni wanapiga views nyingi kuliko wewe.
Na hii kitu inanifanya niumie napoona soko linabana, wanaojua sana wengi wafurie.
Na tukiwauliza hawa rappers wa Kongwe wanakuambia mara hip hop haiuzi, hasa hip hop ya juzi wakina Young Killer ndo wanaongoza kutoleta michuzi.
Huo ni uongo na mnajua.
Mimi najua, na hata hawa marapa wadogo wadogo hawa wanakuogopa.
Sio madogo tu, siku hizi wanaogopa mpaka wakubwa.
Acha utani.
Yeah, nikishika mic na kalisha tembo.
Kwa hiyo wewe unafikiri tukikuweka na marapa wengine, wewe unawazidi nini?
So punchline, so flow, so lifestyle, so show, so bebe, so do.
Hadi pesa.
Afu mimi najituma bwana, nasema mimi najituma.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa kati ya Young Lunya na Young Killer, nani habari ya mjini?
Ukweli uko wazi, haujifichagi.
Kwamba
We Msodoki the sun ndo habari ya town.
bwana bwana. Lakini kuna hawa watu wanaitwa wadau. Nasikia hawa watu wao wakiamua kukupoteza wamlete mtu mwingine ni jambo la dakika 2.
Sijui nitapotezwa na nini, nachojua kuwa dawa wana udongo kunitengeneza mimi.
Okay.
Ila waambie wathamini sanaa, wasanii wasikufa kwa dawa na pombe. Amen.
Msodoki, nakumbuka kuna kipindi ulikuwa Wanene Entertainment, ghafla ukaondoka. Sasa nataka kujua ni kitu gani ambacho huwa kinawafanya wasanii mnagombana na management zenu.
Zinazofanya tugombane ni dondo, paka tunachukiana na mwisho tutwane roho.
Okay.
Na mkigombana sasa hata malipo inakuwaje? Kwa mfano wewe ulimwaga vipi bosi?
Nishavurugwa bosi, nilipe nisepe.
Bwana we, hey, Msodoki. Kwa hiyo tangu ulivyotoka Wanene, vipi hali yako?
Enjoy maisha, Mungu anipe nini Mark Muga.
Hapo ndo pa kunipa namba yako, angalau kila weekend niwe na kucheki.
Usinipigie simu kuhusu bata staki. Hey.
Sasa si unakuta mimi nakuwa sina hela afu kama hivyo nahitaji kampani yako mitoko na nini.
Natokaje una pesa, hebu nenda kalale, nenda disco kitajiri, hapo ndo taitwa mkali.
Anyway, unaandaa hata kihouse party, unatwita nyumbani pale kuja kupiga.
Kupigana vibomu, kujaza na home, kupiga mastori udakwe tijaki ulipiga na ndomo.
Ehe, hebu tuachane na mambo ya party. Umenikumbusha. Hebu nipe stori yako wewe na Wolper, ilikuwaje mpaka mkaja kuwa wapenzi?
Baada ya kujua kuwa duniani wawili wili, kaanza kumtafuta mwandani kisiri siri.
Ukampata Wolper, mkaplani kadina deti fulani hivi.
Paka pande za fukwe tukasepa kubalizi.
Sema we naye mtu mbaya.
Madem mastawa anong'ara ng'ara, so jinako tu, hata mipia na wara wara.
Nakubali. Mimi tu ndo sijawahi kupata hata mmoja. Lakini hivi kwa Wolper pale sinaweza hata mimi pia nikapita pale afu nikatokea kama upande wa pili hivi.
Ilo usipite peku babu, njia ina miba.
Niko makini. Sofa mikakati yenu ilikuwa ni nini?
Tujenge family, changamoto tukabili, tuzee watoto wenye ndoto na akili.
Sawa sawa. Sasa wewe ukakwama wapi kumuoa yule bibie?
Wezi kung'oa mchumba kama hauna do dingi, utaishia kujidunga bro, maana stress ni mingi.
Kwani Wolper yule ni mtu wa namna gani?
Mtu fulani wa usiku ndoto zake ni kuishi Singapore.
Okay.
Anazimia sana mapicha nku snap na kupost nku like na ku comment daddy.
Hapo mimi mwenyewe tungeshindwana. Okay, kwa hiyo baada ya kuachana ulikuwa unapokea comments gani?
Wai mmeachana unakonda tu mkaka wa watu. Hey, sasa dem gani una mega, mzigo wa wapi unabeba, mtoto wa Mwanza au Nzega?
Kwani wewe unahitaji pisi ya namna gani?
Mzuri wa tabia, sura pamoja na shape.
Yaani unamaanisha?
Namaanisha toto tu, awe toto tu.
Kazi kwenu. Msodoki, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana mpira. Hasa wewe ni unapenda sana Yanga. Lakini unazungumziaje ushindani wa Simba na Yanga?
Sasa hivi Simba na mbao ndo washindani, ila Barcelona, Arsenal ndo level za Jangwani.
Young Africa.
Kwa hiyo unaiachia ujumbe gani Simba?
Wambeni Simba kuwa Yanga ndo mabingwa, kauli ya kujipanga siku zote ni dalili ya kushindwa.
Nimekumbuka kwenye haya mambo ya timu timu haya, siku hizi kuna timu Diamond, kuna timu Kiba. Wewe unalizungumziaje na unawashauri nini watu?
Kipenda ua basi unapenda na boga, shida nkupenda kimoja ni ugonjwa usiokuwa na tiba. Kwa hiyo ukimpenda Diamond unampenda na Alikiba, cause mimi na wewe ni raha na hawa wote ni shida.
Sasa wewe mbona uipendi Simba na Yanga?
Tayari shathibitishwa Yanga ni mume wa Simba.
Eh,